Uwesu. Waziri Mkuu Mizengo Pinda amefungua mkutano mkuu wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF, ambapo pamoja na mambo mengine amelipongeza shirika hilo kwa kazi zake kwa jamii ya Tanzania. Tupate taarifa kamili.
Taasisi ya Mandela ilikuwa na ubishi mkubwa sana. Nchi nyingi zilitamani kuwa na taasisi ile. Tukang'ang'ana kwamba tutaichukua sie Tanzania. Lakini tulijua bajeti yetu ngumu kweli. Lakini tulijua wakubwa wapo hawa. Kwa hiyo tukachukua ile dhamana bila kuchelewa, tukawashirikisha. Kila anayekuja pale taasisi ya Mandela anasema haijapata kutokea. Chuo kizuri na kinakwenda vizuri sana, lakini kwa sababu ya mifuko hii. Lakini katika mifuko yote lazima niwaambieni ukweli, NSSF ningekuwa mimi judge ningeipa namba 1 katika uwekezaji, lakini vile vile katika mikakati na mbinu mbalimbali wanaoitumia kuendelea kupandua wigo wa uwezo wa NSSF kuweza kutoa fursa kubwa zaidi katika jamii, katika nyanja mbalimbali.
Ni Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda akifungua mkutano mkuu wa NSSF huko mkoani Arusha. Tuachana taarifa hiyo, naeleza kwamba watoto wenye ualbino wanaoishi kwenye mikoa ya kanda ya ziwa huenda wakaepukana na hatari ya kuuawa au kukatwa viungo vyao na watu wenye imani za kishirikina pindi utakapokamilika ujenzi wa kituo cha kuwalelea kitakachotambulika kwa jina la Simba Trailer Foundation. Kituo hicho kitajengwa katika mkoa wa Mwanza kutokana na maeneo hayo ya ukanda wa ziwa kushuhudia kukithiri kwa matukio ya kukatwa viungo na kuuawa kwa watu wenye ualbino, na pindi kitakapoanzishwa kitaanza kuhudumia watoto 100. Mwandishi wetu anatueleza zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoingia doa kutokana na kushuhudia vitendo vya ukataji wa viungo na kuuawa kwa albino, huku takwimu zikionyesha watu wanaofikia 76 wameshauawa na wengine 34 wameachwa na ulemavu wa kudumu. Matukio haya yanachangia wengi kuguswa na kile kinachoendelea, ambapo kituo hicho kitajengwa na kampuni ya Simba Trailer Manufacturing Limited, huku mdhamini wa ujenzi huo akiwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki.
Pia wenzetu sasa hivi kwamba penye tatizo kubwa sana ni ukanda wa Ziwa Victoria. Huko ndiko walemavu wa hawa ngozi, nadhani ndio kwenye imani kubwa za kishirikina kwamba ukipata kiungo cha mlemavu wa ngozi kwa maana ya albino, basi mambo yako, jambo lako lolote unalolitaka litanyooka. Bwana Azim akaweka kituo cha kuwalea hawa wenzetu wenye matatizo ya albino na kuwalea kuanzia katika umri mdogo na wakapata wengine elimu na kadhalika. Mtu akishapata elimu, hata ule uwezo wa kujiprotect vile vile unakuwa ni mkubwa, uwezo wa kujilinda mwenyewe, si katika kuuawa tu au kujeruhiwa, lakini hata katika matunzo yake yeye mwenyewe ya ngozi na kadhalika yanakuwa ni makubwa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Simba Trailer Manufacturing inayosimamia ujenzi wa kituo hicho cha kulelea albino mkoani Mwanza ni Azim Dewji, ambaye anaainisha sababu zilizomsukuma kuanzisha kituo hicho.
Kiungo cha albino. Kwa hiyo ilikuwa inanikera, kwa hiyo tukasema kwamba bora tuanze, tukaongea na wanaye tukasema tukaanze kituo ambacho tutawatafuta watoto hawa ambao ni wachanga ili tuwahamishe kwa ajili wazazi wao wanashinda, ama tujenge Mwanza, ili kama kuna wazazi wao wanaweza kuja kuwatembelea watoto, maanake mtoto hatutaki kumnyima ile starehe ya familia.
Katika kudhihirisha kampuni ya Simba Trailer Manufacturing imelivalia njuga suala la kuwalinda albino, naibu mkurugenzi mkuu Hussein Dewji anatoa wito kwa makampuni mengine kuwaajiri watu wenye albinism.
Kwa hiyo sisi tuna wafanyakazi zaidi ya 100, lakini sasa hivi tuna albino moja. Watanzania wengine wanaajiri Watanzania tu ambayo wana uwezo wa kufanya kazi.
Matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino yalianza mwaka 2005, kitendo ambacho kimekuwa kikipingwa na Tanzania wengi, ambapo maeneo yaliathirika zaidi ni Mwanza, Tabora, Kagera, Mara na Geita. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.